Okay, CEO wanamwita Deshooter, Ommy_bin_Dudu, au sio?
Mm. Ndio, ndio. Yes.
Mimi leo nimekuja na maswala yangu hapa kama manne matano. Kwa hiyo tunasubiria majibu yako, na sio mimi tu, na uhakika watazamaji wetu pia watakuwa wanasubiria majibu yako. Huenda kwa kuwa ninayaongea hivyo itakuwa imewagusa watu wengi na kuwafundisha na kila kitu yani.
Na karibu, uwanja ni wako.
Asante. Swali namba 1.
Ndio.
Hivi ni sahihi kweli kudate na single mother?
Kudeti na single mother ni sahihi. Haina shida kudeti na single mother. Naona ni sahihi.
Hebu tunaomba kidogo ufafanuzi.
Kujua kuna ile picha ya nje kwamba wanasema sijui ukideti na single mother sijui atakuwa kuna yaani mapenzi atakuwa anadate na wewe kwa maslahi ya mwanae, wanavyosemaga hivyo kwamba atadate na wewe ili mradi tu apate zile huduma za mtoto na nini, lakini hapana.
Ndio.
Single mother ukimshika, yaani ukimshika pa kumshika anakupenda na anakupa moyo wake vizuri tu yani. Na labda cha kuambia au kodi natoa hii kwa wanaume wanaodate na single mother, wabezi sana kwa wale watoto. Yaani ukimpenda mtoto wa mwanamke basi mama yake umemteka pakubwa. Unasema ukilipenda boga penda na ua lake.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, haina shida yote kudate na single mother.
Hapo nikuongezee kidogo. Afu masingle mother huwa hawana akili.
Ni kweli kwa sababu style wana experience. Kwa hiyo kichwa chao lazima kitulie.
Yeah. Kweli. Umenijibu, nimeridhika.
Mm. Ndio, ndio.
Okay, twende swali namba 2.
Mm.
Ni kweli mtu na mzazi mwenzie huwaga hawaachani? Yaani na ikiwezekana pia huwa wanapasha kipolo. Ni kweli?
Hapana, sio wote. Mtu na mzazi mwenzie wanaachana vizuri tu, lakini wengine wanakuwa hawaachani kweli. Kwa hiyo sio wote.
Na nini kinasababisha wasiachane?
Kinachosababisha wasiachane kwanza ni akili ya mwanamke, sababu controller wa hayo mahusiano ukiacha mwanaume, kwa sababu mwanaume wewe ukijileta mwanaume atakukula tu, kwa sababu mwanaume hana baya, umeona.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mwanamke sasa akili ya yule single mother akijirahisisha au akiruhusu kupasha kiporo, kiporo kitapashwa. Kwa hiyo kuna guts ambazo anatakiwa awe nazo, yani aheshimu kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo ukimpata single mother mwenye kuheshimu mahusiano yake alionayo na mwenye imani, nafikiri kuchiti hataweza kuchiti au kupasha kiporo.
Au kwa sababu ya mtoto.
Wanasemaga hivyo kwa sababu ya mtoto, lakini pia kuna visababishi. Nilishakuelezea kuna visababishi kama vinne hivi kwa haraka haraka. Kuna hiyo uchumi, yani huyu single mother akiwa uchumi wake ni mdogo, kwa hiyo atamtafuta tu yule baba mtoto.
Kweli, kweli.
Bwana, huku mtoto kafanya hivi, mtoto kafanya hivi, umeona. Kwa hiyo hiyo uchumi utamchangia yeye kutamani au kushawishika kupasha kiporo. Lakini pia yule baba mtoto akiwa na bezi anamkea sana mwanae, yani kashachana na mama mtu, lakini atataka kujua mwanangu anaendeleaje, vipi, anaumwa, yani akiona kia sana hii mama mtu inaweza ikamgusa na ikamfanya aruhusu kiporo kipashike, na sababu zingine zingine, ila hizo kadhaa hizo nafikiri watu washapata picha fulani hivi.
Zinatosha. Ya, ni kweli. Swali namba 3.
Ndio.
Hivi ni kweli wanawake wa chuo ni malaya?
Wanasemaga wanawake wa chuo kwamba wanapenda pesa kama malaya. Ni kweli wanasemaga hivyo, ila si hivyo au si wote, na mpaka wanaonekana hivyo kuna sababu zao zinazowafanya waonekane hivyo.
Hizo sababu hizo ndo tunataka kujua.
Ni hivi, unajua maisha ya chuo mnakutana watu kutoka familia tofauti tofauti, ushaona.
Ndio.
Kuna wengine wanatoka katika familia ya kimaskini, kuna wengine wanatoka katika familia za kitajiri, lakini mkiwa chuo kule mnakuwa kila mtu hataki kuonekana yeye ni maskini, hataki kuonekana yeye, hataki hivyo.
Mnyonge.
Kwa hiyo sasa, ili a maintain status yake, ili aonekane kwamba yeye ana hela wakati yeye hana hela. Kwa hiyo hapa ndo inabidi sasa Atafute wanaume wenye hela au afanye biashara haramu za kujiuza na nini, ili mradi awe anapata zile huduma za hela, ili mradi aonekane kila wiki kabadilisha msuko, kila wiki kabadilisha mavazi na nini, kabadilisha simu. Ni ile tu ku maintain status yake. Lakini la pili hapo ni ile upepo kuchange. Unamkuta mdada watu labda katoka familia ilikuwa na kipato, alafu katikati hapo akayumba. Kwa sasa watu washamzoea kwamba huyu sister du anasuka hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo ili ku maintain ile status yake aliyokuwa nayo mwanzo, itampasa yeye avunje sheria sasa, aanze kutafuta wanaume na vitu kama hivyo. Cha tatu hapo ni tamaa. Mwanamke tu akiwa na tamaa zake mwenyewe, anatamani maisha ya mwenzie, itampelekea kuwa hivyo.
Atumike.
Kwa hiyo hii tuhuma inawapata sana madada wa chuo kwa sababu ya ule mwingiliano na wenzao, yani ile kutaka kujimambafai, na ndio maana wengi wao wanaangukia katika dimbwi hilo la kuwa malaya na vitu kama hivyo. Japokuwa wengine wapo ambao wastaarabu, wanajikubali, wanaheshimu, wana misimamo yao, kwao ni hivyo.
Leo umenipa kitu hapa.
Ndio.
Na unawaambiaje wanaume ambao wanasomesha kama wanawake zao, yani wachumba zao, yani wanawasomesha kama labda kuwapeleka chuo ili baadaye kwa malengo ya kuwaoa, unawaambiaje hao wanaume?
Unajua hiyo ni kamari, yani kumsomesha mwanamke ni kamari.
Kwa hiyo wanabeti
Yani hiyo unabeti, na kamari ya kumsomesha mwanamke ni kamari ambayo asilimia kubwa ni kukosa kuliko kupata, kwa sababu kwanza mwanamke akisha labda umetoka naye labda shule ya msingi, sekondari, afu akaenda chuo, wewe hujaenda chuo, afu ukawa unamlipia ada yule mwanamke kwamba anaenda chuo, mimi nakulipia ada. Kwanza atakuona wewe sio type yake, atakutana na wanaume wengine kule chuo, ataona sasa huyu ndo na malengo yangu na yake tuna mechi.
wanafunzi wenzao.
Ile kukumbuka kwamba da kuna mtu fulani mimi ndo nalipia ada inakuwa ni ngumu sana kwa wanawake. Kwa hiyo ni hatari, yani ni kubeti, yani asitengenezee kwamba mimi namsaidia huyu kumlipia ada ili nije kumuoa au nije kumpata. Hapana, afanye tu kama katoa, ikija haya isipokuja haya, lakini ni kamari, sio kutiki, ni asilimia chache sana mkeka kutiki kwa kweli.
Kwa hiyo unawashauri vipi?
Mimi nawashauri kwamba yani kama huna roho bora usimsomeshe mwanamke wako. Wewe msomeshe tu hata ndugu yako, unajua hata akikusaliti au akikukataa, lakini mtakutana misibani, mtakutana katika shida. Ni ndugu ni ndugu tu hata mkikataana.
Kweli kweli kweli.
Lakini mwanamke ese ni kamari ambayo asilimia chache sana mkeka wako kutiki. Kwa hiyo kuwa makini na pale unapotaka kuwekeza kwa mwanamke.
Haya, nadhani watu mnasikia huko. Haya, swali langu la mwisho kwa leo.
Ndio.
Kuna ulazima gani wa binadamu kuwa kwenye mahusiano? Yaani kuna ulazima gani wa sisi binadamu kuingia kwenye mahusiano? Kwani haiwezekani kuishi tu binadamu bila mahusiano yoyote? Yaani ya kimapenzi namaanisha.
Okay. Kuingia, yani kuwa kwenye mahusiano hakuna ulazima. Hakuna ulazima kuingia kwenye mahusiano, isipokuwa kuna mambo ambayo yanafanya ionekane kama ni lazima.
Kama
Mambo ambayo yanafanya ionekane kama lazima kwa mwanaume, kwanza tuanze kuzungumzia mwanaume. Mwanaume kwanza kukaa kuvumilia muda mrefu bila kukutana na mwanamke ni kipengele, yani ni mateso. Umeona? Kwa hiyo lazima awe na mwenza ili mradi kukidhi zile haja zake. Umeona? Japokuwa ni mateso ambayo yanavumilika, mtu akiamua kuvumilia, kuna njia akizifuata anaweza kuvumilia. Umeona? Cha pili ni ule upweke, kwamba kujiona ni mbona, yani mbona mpweke, mbona mwenzangu kafanya ana mahusiano yake. Kwa hiyo ile upweke ule anaona bora yeye na yeye haingie kwenye mahusiano. Wakati ni kwa kushauri hapo wanaume, kwa upande wa wanaume kwamba kama unaweza kumaintain ile mihemko yako, basi mahusiano usiweke kipaumbele, kwa sababu mahusiano ni yana shida au yanatisha.
Yaani mahusiano kupiga na kitu kizito, wewe mwenyewe utakuja kushangaa kwamba he, kumbe ndo uchungu wake huu. Kwa hiyo mahusiano usiweke ya muhimu, yani mahusiano yawe ni kitu ambacho Extra kabisa yani.
Extra.
Yaani sana, na kama wewe kijana unapambana na maisha yako, ni bora ufocus, tafuta hela, fanya kazi kwa bidii, kuwa busy na mambo yako kuliko kubezi kwenye mahusiano. Mahusiano bwana hayatabiriki, mahusiano hayana rafiki, mahusiano hayana bouncer. Hiyo kwa upande wa mwanaume. Na kwa upande wa mwanamke mahusiano yanaonekana ni muhimu au ni lazima kwa sababu tu ya ile cares. Unajua mwanamke anapenda ampate mtu ambaye, yani awe na mtu, awe na mwanaume ambaye atampa matatizo yake. Bwana, mimi bwana mama kanikera akaniambia hivi na hivi, kwa abembelezwe, amwambie bwana usifanye hivyo hivi na yani mwanamke anapenda ile
Mtu wa kumjali.
Mtu wa kumjali kama hivyo. Kwa hiyo anaona anakaa na miss mahusiano kwamba na mimi ningekuwa mtu na mimi singekuwa na share naye moment. Umeona? Cha pili ni hicho pia cha miemko, japokuwa mwanamke ana uwezo mkubwa mno wa kuvumilia miemko yake kuliko sisi wanaume. Kwa hiyo mwanamke akiamua bwana mimi naweza kukaa miaka miwili, na kweli anaweza akamaliza miaka miwili bila kukutana na mwanamke. Bila kukutana na mwanaume.
Yes.
Chengine hapo ambacho kinaonekana kama ionekane ni muhimu mapenzi ni ile hali ya kuiga
kwamba fulani kafanyiwa hiki na mpenzi wake.
Na mimi nataka naonekana mimi nimo. Yaani mimi sio mshamba na mimi naweza. Kwa hiyo lakini pia nawashauri madada kama wanaweza kujimaintain wenyewe, wanaweza kuvumilia kutokuwa na mtu, ni bora kuliko kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano
kwa dada hapo kuna jambo lingine, tamaa.
Sasa tamaa inaingia kwenye kuiga pia, japokuwa inatofautiana pia. Kwa sababu tamaa ni kama hivyo wanavyosema, tamaa ina maana uchumi. Mtu anataka apate mwanaume ambaye atakayempa hela na nini.
Labda shoga yake tena ndo ana kibwana kina vinoti tena na yeye.
Kwani yeye kaweza na nini na mimi nishinde na nini?
Nadhani kwa leo tunaishia hapa, na nadhani mtakuwa mmejifunza vitu vingi, japo ni vichache lakini ni vingi pia.